Habari za dada zangu wa mama, wasichana, niko hapa kuwaongelesha siku nyingine, naomba mkaribie. Wadada, mara nyingi mwanaume anapopata opportunity ya kuambiwa aende ng'ambo kimasomo, aende ng'ambo kikazi, aende ng'ambo kufanya jambo lolote, awe ana mke hata kama alioa jana, most of men watasema hiyo opportunity hawataweza kuiweka chini. They will take the chance to go outside the country wakaweze kuempower maisha yao. Wadada, wadada, nawe uko hapo unajifinyilia, Unajifinyilia, utii bidii katika masomo yako, utii bidii kuamka asubuhi ufanye jambo ambalo litakupatia pesa yako mwenyewe ambayo umeiwaka, umeifanyia kazi. Ndiposa unaona wadada wengi tumeaibika kanisani, tumeaibika katika vijiji, tumeaibisha familia zetu. Kwa nini? Maana hatujaambiwa ukweli ya kwamba mwanamke ana potential ya kufanya mambo kama vile mwanaume anaweza fanya. Not that mwanaume ameumbwa kama mwanamke, ameumbwa kama mwanaume. Mwanamke hajaumbwa kama mwanaume, mwanamke ni mwanamke. Lakini mwanamke ako na capacity ya kufanya kazi na kubora maisha yake. Ndiposa naambia watu walio masomoni sasa, mtie bidii katika masomo yenu, uweze kufanyika mwanamke ambaye anaweza kupata kazi na cheti chake. Mwanamke ambaye hata kama hana masomo anaweza sema nitaweka biashara yangu iwe ndogo iwe kubwa, niweze kukimu mahitaji yangu kabla niolewe ama baada ya kuolewa. Wadada wengi wameaibika na wametumiwa vibaya katika century ya 22nd century. Maana tunaona ni kama mwanamke wa kileo ni kama mwanamke yule wa kale. Mwanamke wa kale alitumika, ndio, alikuwa ni mwanamke mzuri sikatai, lakini alitumiwa katika njia moja ama nyingine, alifinyika. Maana ulikuwa unaona mwanamke anaweza olewa katika ndoa na mume, na akikakaa ameletewa mwenzake, ameletewa mwenzake mwingine, kume watoto wamezaliwa hawana haki za kwenda masomoni, na mwanamke hawezi kuchip in akalipa karo za watoto wake, maana hakuwa na empowerment ya masomo, hakuwa na jambo lake la kufanya ambalo lingeweza kumpatia pesa kugharimikia masomo ya watoto wake. Ikawa kama ni familia ambayo ina wanawake wanne, watoto wote wengi wamesubaa tu pale, hawana kimasomo, hawana barua ama vikazi vya maana, wanafanya kazi za sulubu ambayo ni kazi ya kufanya upate shilingi 200 ama shilingi 100 ambayo utaikula leo, kesho utoke ukatafute nyingine. Kwa hivyo I'm here to talk with the women. Niko hapa kuongea na wadada. Tuache kuchezea maisha yetu na kuipeana miili yetu kwa wanaume ili tupate pesa. Maana hiyo si sawa na si haki ya Mungu. Mnanipata wadada? Tuko na capacity ya kufanya kazi kwa mikono yetu na tukapata pesa ambazo ni za kihalali. Maana sio kila pesa ambayo tunapewa ambazo ni za kihalali. Maana ambapo umeenda ukamchukua mwanaume akakupeleka lodge ukapata pesa, zile pesa amekupatia as a result of kumpatia mwili wako. Na zile pesa kweli umezipata, lakini hazina ladha kama pesa ambayo umeifanyia wewe kihalali na ukaitumia ukiwa na raha, maana umeifanyia kazi. Mungu amecommand mwanadamu afanye kazi. Hata kama ni kazi ya nyumbani kwa mtu, ufanye kihalali na uheshimu boma ya watu na ile ndoa ya watu. Na ile mshahara uitumie kujenga mambo yako, ujinunulie mavazi, labda utengeze nywele zako, ununue nguo yako, usaidie mzazi. Sitaki wanawake wa kileo tukae kitako tukingoja mwanamume atuletee pesa, because wanawake wengi wako frustrated. Kusema mtu ako frustrated ni kusema nini? Ni mtu ambaye ako very limited, ya kwamba hata ye mwenyewe hawezi kujinunulia nguo ya ndani, hata ye mwenyewe hawezi kujinunulia the sanitaries ambazo tunazitumia kila mwezi. Tunategemea mtu achip in aweze kukusaidia. Lazima tuweze kutoka katika ujinga wa maisha wa kukaa kitako tukingoja. Hapo ndio nakuja niseme ya kwamba mwanamke ainuke, afanye jambo, aweke kibanda, Uweke saloon, na kama hujui kwenda kazi za kisaloon, uingiane na watu ambao wanazijua zile kazi. Ni skill ya kuangalia na kujifunza na kujua. Ushonaji, useme mwaka huu nita enroll katika chuo cha kushona. Kama sivyo nitaenda nikae na dada mahali nianze kujifunza polepole, niongee naye, labda nimpe mapeni kidogo, ama nimwambie nitamsaidia kikazi ndogo ndogo pale kwa kazi yake, niweze kulearn. Inaweza kulearn kwa masaa 2 ama 3 kwa siku, ukapata ile knowledge. Wanawake wa Kichina, wanawake wa Amerika wanafanya kazi za plumber, hizo ni kuunganisha maji. Wanafanya kazi za electronics ambazo ni za kuunganisha stima. Wanafanya kazi za kila aina, za ofisi, zile kazi za nje, za ndani wanafanya. Lakini sisi wanawake wa Kiafrika tunabaki nyuma, nataka kuwa parasites kila wakati kwa uume wetu. Hiyo ninataka kutoa ukanyo na kuwaambia we have to come out of that. Tutoke katika mambo hayo, maana yanatuumiza. Tunaumia, tusidanganye, tunaumia. Kwa hivyo nataka kuambia wamama tutafute pesa. Na tutafute pesa na shortcut. Maana anything that comes quickly inaweza kukumaliza. It comes quickly, it can end up finishing you. Come easy, easy go. People of God, ni wakati wa kusema mimi kama mwanamke nitaanza kitu na nitakuwa consistent ukifanya. Maana unaweza kuweka kibanda pale siku 5 siku 4 ukasema au sijapata wateja, ukafunga. Mtu ambaye anataka kukaa mahali aone ending nzuri, aone faida, aone kukua, ni mtu ambaye ako consistent. Umeanza kazi, kesho tutakupata pale, kesho kutwa tutakupata pale, tunajua mpaka nikiwa mahali kama Nairobi najua kuna dada fulani ako Mombasa, yeye hushona nguo. Nikiwa hapa Mombasa naenda Nairobi najua kuna dada fulani yuko mahali huuza viazi ama huuza chapati. Unaweza kutengeneza kasehemu mahali uko unafanya kazi moja kuuza chapati ama kuuza maharagwe na chapati ama kuuza mandazi ama kuuza kibanda chako kikiwa kimejaa tu mayai. Lazima tujitolee. Kama wewe ni muuzaji wa nguo, jitolee kwa bidii, uongeze stock na uweke vitu ambavyo vinavutia. Wadada wananilia kila siku. Hata ukiachana na mwenzako kama ni mume na amekukosea na ukawa umefinyika, umeondoka, labda amekupiga, hujui uanze wapi, na saa hizo uko na watoto. Wale watoto wataumia. Maana kabla ukesi makesi na labda usettle down na mambo yako, watoto watapata elimu namna gani? Wadada, lazima tujipiganie. Nimesema mwanamume akipata opportunity ya kwenda nchi za ng'ambo, atasema nimeoa, atainuka na akimbia katika ile kazi. Atakuacha hapa Kenya, ajui ya kwamba uko na feelings zako na mambo yako, yeye anataka kubora maisha yake. Nawe mwanamke, toa maisha yako, ukue maisha yako ni priority. Ukiamka asubuhi kama uko na nyumba na umeolewa, fanya kazi zako za nyumbani haraka, osha vyombo haraka, fagia nyumba haraka, tengeneza kitanda chako haraka, alafu utoke nje utafute pesa. Tafuta pesa, tusidanganyane, tutafute pesa tuweze kujenga mambo yetu. Pesa itatusaidia kusolve mambo yetu sisi wadada bila headache, bila stress na bila shida za akili. Tulikozaliwa tuna watu na wanahitaji, wengine wanatutegemea. Tuna wazazi wetu wanatutegemea. Kuna watoto wako wanakutegemea. Na hawezi tegemea mumeo peke yake. Mume wako hataweza kusuluhisha tatizo ya ndoa ambao ni chakula cha kwako, mambo ya kwako, mahitaji ya kwako, pia akatoshelesha mahitaji ya kwenu. Na toshelesha labda maisha ya ndugu yako ambaye labda anataka elimu. Ukiinuka ujitume na utie bidii katika kazi yako, utasupport ndugu zako, utasupport maisha yako, utasupport watoto wako na mambo yatakwenda mbele. Ama hata kama utainuka uende kazi za Middle East, enda ufanye kazi. Kazi ni kazi. Kile naambia wanadada, msijiuze, don't sell your body. Maana miili yetu ni dhabihu kwa Bwana. Is an offering to God. Ni kitu ambacho kimetolewa kama sadaka, tukaifanye kazi ya Mungu katika utakatifu. Mungu anataka tutembee katika utakatifu. Kwa hivyo mwanamke ajitolee kutafuta pesa, ajiite mkutano, aseme huu ni mwaka mpya, nitafanya jambo ili niweze ku solve my personal needs, niwe naweza weka ka saving kangu, niwe nikiwa na urgent need naweza nikaisolve. Tumetegea waume wetu sana. Kama uko pale manyumbani, tia kibanda cha kuku, fanya jambo, nunua mbuzi wawili waendelee na kuongezeka, lima matunda, lima jambo, lima sukuma, lima kitu, eka kibanda cha kitu, pika vyakula upeleke mijengoni, pika huju upelekee watu kule nje, pika matunda, nunua sokoni ukayauze, nunua mitumba ukaitembeze. Fanya jambo mwanamke, jitume mwanamke wewe.
Tuache kujiaibisha tukilala na waume huku na malodging na wapi, tukijichafua, tukipatwa na magonjwa mabaya na mambo mabaya yakitufanyikia.